Endapo Yanga wanafikia kikomo na GSM, maana yake ni nini? Hii project ya uwanja ipo separate na GSM, unaita group of companies, sijui umeelewa. Maana yake kutakuwa na company inayojitegemea ambayo imeundwa na GSM na Young Africans, ambayo hiyo itabaki kuwa milele kwa sababu ni kampuni ya kimkataba ya watu wawili, sijui umeelewa. Kwa hiyo GSM hata leo atakapoondoka Young Africans, bado ile kampuni ambayo imeundwa pembeni kwa ajili ya kusimamia uwanja kuwa mali ya Yanga na ya GSM itabaki kuwepo. Kwa hiyo hakutakuwa na shaka yoyote, hakutakuwa na shida yoyote. Ndio hapo nilipowasifia viongozi wangu, na hapo wananchi inabidi waelewe ni akili kubwa kiasi gani imetumika, na ndio maana nasema hawa viongozi ambao wamefanikisha jambo hili, kusema la kweli, wananchi tunaenda katika uchaguzi. Mimi nadhani mtu aliyekianzisha kitu ni heri ukamwacha akimalize au aendelee nacho, kwa sababu tayari wameshatuonesha wanao uwezo wa kuyafanya makubwa zaidi kwa klabu yetu. Ndio maana nasema tumefanikiwa kupata viongozi wenye akili, viongozi ambao hawaangalii vitu vya kupita, wanaangalia vitu vya kudumu, lakini pia wanaingia mikataba yenye maslahi ya Yanga yetu, lakini sio maslahi ya kwao binafsi. Engineer Hersi angeweza kuipendelea GSM, si mbele, au Engineer Hersi angeweza kuipendelea Young Africans peke yake, lakini ameona awe katikati, sawa, kwa ajili ya kunufaisha Young Africans zaidi, lakini pia kumnufaisha tajiri kama tajiri GSM ambaye amekuwa akitushikilia kuanzia tukiwa kwenye ground level, hatuna kitu mpaka leo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho kinaenda kudumisha kwanza mshikamano, lakini pia mahusiano mazuri kati ya GSM na Young Africans. Hii itakuwa ni kitu ambacho kinaenda kutusaidia kufanya tupate vitu vikubwa zaidi, kwa sababu hii deal ikienda vizuri, hii project ikienda vizuri, nadhani GSM atatamani kufanya vitu vingi sana pamoja na Young Africans.